Nataka ufahamu kwamba baada ya kukata tiketi yako unakuja straight na kupanga mstari hapa ili uweze kuscan kwenye mashine na uweze kupita. Au kama utakuwa na zile kadi basi itakuwa ni poa zaidi, kwa sababu hautapanga mstari wa kukata tiketi. Wewe utakachofanya ukifika hapa unakuja moja kwa moja hadi kwenye mashine hapa ya kuscan na uweze kupita. Na kitu cha kufahamu, hii tiketi unayopewa hautaweza kuskani mara mbili, kwani ukishapita inakuwa tayari imesha expire, so hautaweza tena kuscan mara ya pili. Ni kitu kizuri hapa, manake hakutakuwa kuna janja janja. Huu utaratibu wa kuskani mimi naona ni utaratibu mzuri sana. Nimependa kuona sasa BRT system now is back again into business. Tena wewe ambaye utakuwa una kadi utakuwa umefanya jambo la msingi sana. Ukiwa na kadi inaepusha hata kupanga panga mafoleni haya, na ndio maendeleo yenyewe ambayo tunaongea. Tukienda nchi za watu tunaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho tungependa kisife. Tumechoka kuona vitu vinaanzishwa afu baada ya muda mfupi vinakufa. Tupende vitu vyetu, tuvisimamie ili vitusaidie sisi wenyewe.
Sawa, sasa mtu anakuja anageuka hapa anapita, sijui unafanya nini? Kwani wangu wa Tanzania wajui gari inakuja inageuka. Yaani inageuka ibebe, unafanya nini?
Yesu alikwambia ushuke hadi mwisho uchukue boda au?
Sijajua hata kuna nini.
Finally now I am at Posta ya zamani. Nimekuja kutembea ili niweze kuona na mimi namna gani jiji ambavyo linazidi kukua kila siku, na usafiri wa leo ambao nitakuwa nikitumia ni mwendokasi. So welcome to another vlog. My name is Chillonwa Junior. Today is Saturday, leo ni Jumamosi. Namshukuru Mungu kwa kutuweka tena hai, tumekutana tena hapa. Hii ni posta ya zamani. Hali ya hewa ni safi kabisa, yaani hali ya hewa ambayo ninaipata hapa ni tofauti kabisa na huko nilikotoka. Hali ya hewa safi kabisa. Nitapita mitaa miwili mitatu kucheki kuna nini. Kwenye kona za miji ya Tanzania yapo majengo ambayo yameshuhudia enzi za mabadiliko, na moja ya majengo ni haya ya posta ya zamani. Katika miaka ya zamani, kabla ya simu za mkononi na mitandao ya kijamii, posta ilikuwa ni moyo wa mawasiliano. Hapa watu walikusanyika kupokea na kutuma barua na vifurushi na hata fedha wakati wa nyuma. Lakini kwa sasa mambo yamebadilika. Teknolojia imeleta njia mpya za mawasiliano. Sasa barua pepe na simu za mikononi zimechukua nafasi kubwa sana. Lakini tunapovuta pumzi kuangalia nyuma, tunagundua umuhimu wa posta ya zamani. Hii ilikuwa ni kama daraja ambalo lilituunganisha na dunia. Kabla sijaendelea mbele sana kupiga mitaa na kucheki mambo ambavyo yanaonekana mitaa hii ya posta, mi niko na swali nataka kuwauliza. Hivi je, ulipata nafasi ya kutuma barua kipindi kile cha posta ya zamani? Hebu tujuzane uzoefu wako na heshima ulionayo kwa historia hii. Kama wewe ni moja kati ya watu ambao uliwahi kutuma barua wakati wa nyuma, tuambie ulikuwa unatuma barua ukiwa wapi?
Manzese wana kituo kikubwa sana cha mwendokasi. Nikisema kikubwa namaanisha kirefu. Na ukiangalia hii inawezekana kutokana na population hii ambayo inapatikana Manzese. Manzese ina idadi kubwa sana ya watu ambao wanakaa huku. Kwa hiyo kutokana na wingi wao nadhani ndio maana pia kituo chao kimekuwa kikubwa. Ni kirefu sana, yani ni kirefu vibaya mno.
Lakini ukiwa na kitambulisho kimojawapo ni rahisi sana na inatumia dakika moja na kuwa umeondoka. Njoo, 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 wai. Yote tupo wazi kuhudumia ndani ya dakika moja.
Nilikuwa niko naye.
Mfano ndani yako nakuwekea shilingi 3,000, utasafiri 10 mara nne, 4,000. Ukimaliza
Na hii ndiyo ile depot ya mwendokasi ambayo ipo hapa Ubungo, ambapo zamani ilikuwa ndio kituo cha mabasi. Sasa hivi imekuwa ni depot ya magari ya mwendokasi. So yeah, thank you for joining me today. Endelea kuangalia Chillonwa Junior Films for more coming videos. See you next time. Don't forget to subscribe and don't forget to share this video. In case you don't know, karibu Tanzania.